Utulivu, tuendelee kushirikiana. Nimesikia hapa jinsi ambavyo tangu tupate maafa haya jana, namna gani ambavyo tumeshirikiana katika maeneo haya kwa ajili ya msiba huu. Hilo ni jambo ambalo ni zuri, ni lazima tuliendeleze na tuendelee kushirikiana na tuendelee kuwa wafariji kwa ndugu zetu ambao ndio ambao wamepoteza wapendwa hao, ndugu zetu hao. Hilo ni la msingi sana, kwa sababu matatizo kama haya yanapojitokeza ni lazima maneno yanaibuka, maneno mbalimbali, si ndio? Mimi nimeshakaa hapa Nyasa, nimeshasikia habari hapa, nimeshaambiwa hapa kwamba radi zinafugwa. Sasa hao wanaofuga radi ndio labda mje mniletee orodha niwafahamu, ili siku moja niwaite, si ndio? Mje mniletee orodha siku moja niwaite. Kama zinafugwa kwa nia njema, basi hamna shida, alhamdulillah, sisi tunashukuru kwamba zinasaidia labda na mvua na, lakini kama zinafugwa kwa madhara ya kudhuru watu, hapana, hatuwezi kukubaliana na jambo hili. Sitaki kuamini mambo hayo, lakini tusiingize maneno maneno ambayo hayana uhalisia, hayana ushahidi, hayana ukweli kuhusiana na msiba huu. Tumeelewana ndugu zangu? Tuweni watulivu, twende tukawasitiri ndugu zetu. Kila mtu ana namna yake ya kuondoka hapa duniani, si mnafahamu hivyo? Kila mtu ana namna yake. Mwingine ataanguka na bodaboda huko ameondoka, mwingine amepata malaria kwa heri, mwingine imekuwa hivi kwa heri. Kila mtu ana namna yake na njia yake. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yaani huyu mtengeneza radi kama yupo, basi tumchukue kiserikali tumpeleke Marekani akasomee, ili wakorofi wa nchi basi awadhibiti. Lakini nategemea hakuna mtu atakayeshughulika na hili kitu. Tupunguze maneno.
Kwenye kijiji chetu, kwenye kata hii, lakini kwenye wilaya kwa ujumla na Tanzania tumepata tatizo, lakini tatizo hili kwetu limekuwa kubwa. Mheshimiwa, kwangu sina mazungumzo marefu sana, niseme kwa namna ya pekee tangia tukio hili limetokea jana ile saa 1 asubuhi.